Manchester City siku zote imekuwa moja ya vilabu vinavyoendeshwa vyema katika kandanda duniani, nao wakitoa mataji manne kati ya matano ya mwisho ya ligi kuu. Hii ndiyo sababu ilishangaza sana waliposhtakiwa hivi majuzi kwa ukiukaji wa sheria zaidi ya 100 za utendakazi wa kifedha katika ligi kuu. Inashangaza kabisa unapofikiria juu yake na ikiwa mashtaka haya yanashirikiana. Kwa hivyo tuliamua kuchunguza sababu tatu kwa nini sisi hapa katika Kabumbu Mubashara tunaamini Manchester City inaweza kumalizika. Sababu ya kwanza ni matumizi ya fedha kwa nguvu. City imetumia takriban pauni bilioni 1.5 tangu Sheikh Mansour alipokamilisha usajili wake mwaka wa 2008 na imekuwa ikiongoza chati za matumizi fedha huko Ulaya nzima kwa nyakati tano tofauti. Matumizi yao makubwa zaidi yalikuja mwaka wa 2017 walipotumia pauni milioni 278 kwenye dirisha la majira ya joto kabla ya kushinda taji la Premier League. Matumizi haya makubwa yamewezeshwa na kiasi kikubwa cha fedha ambacho wamiliki wa Abu Dhabi wanaweza kuwa wakiingiza katika klabu hii. Man City wameweza kukwepa FFP hadi sasa, lakini ikiwa mashtaka hayo yatashikamana, inaweza kuweka kibarua katika kazi na wanaweza kulazimika kuacha kutumia kiasi kikubwa cha pesa. Kwa vyovyote vile, huenda mashabiki wa City wakalazimika kujitayarisha kwa nyakati ngumu zaidi kuliko hapo awali bila kujali kitakachotokea. Sababu ya tatu ni mashtaka yanayokita mizizi ambayo Man City inashtakiwa nayo. Kufikia sasa, labda tayari unajua misingi ya kile City inashtakiwa nacho. Ukiukaji wa sheria zaidi ya 100, sio 10, sio hata 50, lakini 100. Kwa kweli, nambari hii ni ya kushtua hasa kwa mashabiki wa City huko nje na ambao itakuwa ni ngumu kutetemeka. Pia kuna suala la kocha wao wa zamani Roberto Mancini. Inasemekana alikuwa na mkataba wa siri na Manchester City kupokea mshahara wake maradufu wakati wa kipindi chake cha miaka 4 katika klabu hiyo. Nyaraka zilizochapishwa na Der Spiegel zilizoripotiwa zilionyesha kuwa kocha huyo wa Kiitaliano alikuwa na mkataba wa kushauriana na klabu ya Al Jazeera yenye makao yake huko Abu Dhabi, ambayo ilimlipa kimya kimya mamilioni katika kipindi cha miaka 4. Alipoulizwa kuhusu mkataba huo na Al Jazeera siku za hapo nyuma, kocha huyo wa Italia alikataa kuzungumza lolote. Mourinho kwanza katika hotuba ndefu alizungumza. Hii ilikuwa wakati alipokuwa akiongoza United. Nikinukuu, "Pep anafika, ana kipa wa England Joe Hart, hampendi, hivyo ananunua kipa wa Barcelona Claudio Bravo, hampendi, kwa hivyo ananunua mwingine Anderson," mwisho wa nukuu. Hili lilikuwa jambo la kawaida kwao kwa kuonekana kuwa na pesa nyingi za kutumia, huku pia akilalamika jinsi United hawawezi kushindana na hilo. Klopp kwa upande mwingine alihojiwa kuhusu pengo la matumizi ya fedha mara nyingi, lakini aliuliza kama Liverpool wangeweza kuendelea na kushindana na City kufuatia kusajiliwa kwa Haaland mapema mwaka jana. Alisema, "Hautapenda jibu, na jibu tayari unalo. Hakuna anayeweza kushindana na City katika hilo." Aliendelea kusema kuwa ni timu tatu pekee katika soka la dunia zinaweza kufanya wanavyofanya City kifedha. Timu hizo zikiwa ni PSG, Newcastle na Manchester City. Hali zaidi ni huenda wakakumbana na kupokonywa mataji matatu ya ligi kuu ikiwa watapatikana na hatia. Mataji hayo walishinda wakati wa shutuma hizi, na iwapo watavuliwa mataji haya yatakwenda hadi nafasi ya pili kwenye ligi wakati wa majira hayo. Hii ina maana kwamba Manchester United wangepewa mataji mengine mawili huku Liverpool wakitoa jingine moja. City pia wanaweza kukabiliwa na kushuka daraja ambapo watalazimika kushuka kwenye ubingwa kwa msimu mzima. Hii inaweza kusababisha upotevu wa wadhamini na kuhama kwa wachezaji wengi, jambo ambalo litakuwa na madhara kwa klabu. City pia wanaweza kukatwa pointi nyingi ambazo zingewafaa sana. Matokeo ya mwisho na mabaya zaidi yanaweza kuwa kumpoteza Guardiola. Hapo.
Awali alikiri kwamba angeondoka katika klabu hiyo ikiwa makosa yoyote ya kifedha yatathibitishwa. Nikinukuu, "Wanapotuhumiwa kwa jambo fulani, ninawauliza, niambieni kuhusu hilo, wananieleza na ninawaamini. Nikiwaambia mkinidanganya, kesho sipo, nitakuwa nje na sitakuwa rafiki yenu tena." Mwisho wa nukuu. Hii itakuwa hasara kubwa kwa mashabiki wa City ikizingatiwa kuwa itakuwa vigumu kupata meneja mwenye athari za Kihispania kama huyo. Maoni yako ni yapi kuhusu City? Pia hakikisha umejiandikisha kwenye kituo na kuwasha arafa za kengele ili usiwahi kukosa maudhui yoyote mapya. Tukutane katika video inayofuata. Kwa heri kwa sasa.